Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Lakini rasulu, lakini mtume, walladhina amanu maahu, na walioamini pamoja naye, jahadu biamwalihim wa anfusihim, wameshiriki jihadi ipasavyo kwa kutoa mali zao na wao wenyewe binafsi kushiriki. Qala Razi, amesema Fakhru Razi, lamma sharaha hala almunafiqin, baada ya Allah kutuchambulia hali za wanafiki, bayana hala arrasuli walmu'minin, anatuchambulia anatubainishia hali ya mtume na waumini wa kweli waliomwamini. Bididdi minhu, amezungumza Allah lugha ya neno na kinyume chake. Wanafiki wako hivi, lakini kinyume na hawa waumini wao wako tofauti, wako hivi. Mnafiki hatoi mali yake na mwenyewe hendi, lakini waumini pamoja na mtume wao wanatoa mali zao na wenyewe wanashiriki. Haithu, kwa namna ambayo badhalul mala wan nafsa fi talabi ridwanillahi, mtume na waumini wametumia mali zao na nafsi zao kwa kutafuta radhi za Allah, wataqarrubu ilaihi, na kutaka kujikurubisha vizuri kwa Mola wao, wawiwe radhi na Allah awe karibu nao. Wal maana, na maana ya aya, inna takhallufa haulai, hakika ya kubaki nyuma kwa wale waliotaka dharura, walioomba udhuru, kubaki kwao nyuma hakudhuru chochote. Inna takhallufa haulai, kubaki nyuma kwa wale wanafiki, walam yujahidu, na kukataa kwao kushiriki jihadi, faqad jahada man huwa khairun minhum, hakukudhuru kitu kwa sababu walikuwepo walioshiriki jihadi watu ambao ni bora kuliko wale waliokataa, ni wengi kuliko wale waliokataa. Na Allah kwa kupitia wale waliokuwa tayari waliojitolea akaleta ushindi na dini yake ikahifadhika na ikaendelea. Walioshiriki pamoja na mtume walikuwa ni bora kuliko wale waliobakia. Wa akhlasa niyata wa i'tiqada, alafu walioshiriki pamoja na mtume walifanya walivyovifanya kwa sababu ya ikhlasi, nia zao kwa Mungu zilikuwa nzuri na itikadi yao kwenye dini ilikuwa iko vizuri. Wa ulaika, na hawa walioshiriki jihadi pamoja na mtume, lahumul khairatu, hawa mbele ya Allah ndio walioandaliwa kheri nyingi. Allah amewaandalia kheri nyingi. Lahum manafi'u daraini, wanapata manfaa ya dunia na akhera. Wanapata manfaa ya duniani kwa sababu ndo wapo, na wanapata manfaa ya akhera. Manfaa ya duniani an-nasru wal ghanima fi dunia. Wakishiriki operation kama hizi za kiulinzi, Allah huwasaidia wao wakaibuka washindi. Wakiwa washindi, wamefanikiwa kuilinda jamii yao, kuilinda nchi yao, wanaishi kwa amani. Maadui weshawazidi nguvu, na mtu kubaki kwake kwa amani ndio jambo linalotafutwa kila siku. Uvamizi, uvamizi, mashambulizi ya hapa na pale. Sasa mkijipinda vizuri, mkapanga safu ya ulinzi, mukawakomesha hawa wavamizi, nyinyi duniani mtaishi kwa amani. Faida moja hiyo, mnapata amani na salama yenu. Faida ya pili, walghanima, mkipambana na hawa maadui huko kwenye vita, mnarudi na ngawira, mali zao zile zote mnarudi nazo, mnateka hichi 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 katika vitu walivyokuwa navyo pale. Ruksa ni halali yenu, Allah kawahalalishia. Haya ndiyo mafao ya duniani. Na akhera mafao yake, waljannata walkaramata fil akhira, akhira wanapata pepo janna, na wanapata karama, daraja zao zinakuwa kubwa. Akhera wao ndo wanakuwa waheshimiwa. Kama mtu kadhalilishwa sana duniani kwa ajili ya dini na akawa na ikhlasi akavumilia idhilali iliyompata, Mbele ya Allah ndo Allah anamnyanyua, atakuwa yeye ni mheshimiwa kule, yeye ndo atakayekuwa na maisha. Idha waqa'atil waqia, kikija kiyama, laisa liwaqa'atiha kadhiba, kuja kwa kiyama sio jambo la uongo, kipo. Kiyama kikija kita sort out watu. Khafidatun rafia, kiyama kinawatofautisha watu. Wale waliokuwa wanaonekana duniani wanaiza, watukufu, wakubwa, kiyama kinawashusha, wanaonekana dhalili, hawana thamani kwenye maisha yajayo. Na wale waliokuwa wanaonekana dhalili duniani, kiyama kikija kitakuwa kinawanyanyua, wanaonekana huko utukufu wao. Sasa ni mazuri ambayo ya akhera, na duniani ni kupata amani yao na wakawa na iza, karama. Duniani wanapata amani na wanapata ghanima, maisha yao yanakuwa mazuri. Wa ulaika lahumul khairatu, hawa wanaoshiriki kutekeleza maagizo ya Allah, hawa ndio Allah aliyowaandalia kheri zake nyingi tu. Allah atujalie na sisi tupate hizo kheri zake. Wa ulaika humul muflihun, na hawa wanaokubali kutekeleza maagizo ya Allah, aya zikishuka wakazifanyia kazi, hawa ndio watakaofanikiwa. Ulaika lahumul khairatu wa ulaika humul muflihun, hawa ndio walioandaliwa kheri nyingi za dunia na akhera. Wa ulaika humul muflihun, na hawa ndio watakaofanikiwa. Sio hao wanaojifanya wajanja, maagizo yakija wanakwepa, hawatekelezi, na halafu bado wanataka wasifiwe. Yuhibbuna an yuhmadu bima lam yafalu, wanapenda sana wasifiwe kwa mambo ambayo hata hawajayafanya. Ye umsifu tu basi ndo haja yake. Sasa hiyo sifa utasifiwa duniani, lakini ukiondoka duniani hupati sifa popote wala huna karama popote. Yani ulaika hao lahumul khairatu, ndio wenye kheri walioandaliwa kheri. Wa ulaika, na hao wenye sifa hizo za mtume na waumini, humul muflihun, hawa ndio waliofanikiwa. Bimaana humul faizuna bil matlubi, hawa ndio watakaofuzu kwa kufikia yale malengo, makusudio ya kuletwa duniani. Mmeambiwa ni mtihani, na baada ya kuondoka duniani hakuna chengine zaidi ya kupewa matokeo. Matokeo mazuri ya huko wanayapata hawa ambao walitekeleza maagizo. Alfaizuna bil matlubi, hawa ndio watakaofuzu kupata yale malengo, makusudio. Mmeambiwa muabudu, ni kama ajira hiyo. Anayeabudiwa kakupangieni siku ya kuja kukupeni maksi zenu. Sasa kuna siku hiyo wengine watapasi na wengine watafeli. Kwa hiyo hawa waliomfuata mtume ndio watakaofaulu kufikia matlub, yale malengo, makusudio ya akhera. Aadda Allahu lahum jannatin, Allah amewaandalia wale waumini watiifu pepo. Tajri min tahtiha al-anharu, pepo hiyo inapita mito chini yake. Yani maana yake aadda Allahu lahum, Allah amewaandalia waumini wenye kumfuata mtume, amewaandalia waumini ala imanihim, kwa sababu ya imani yao, juu ya ile imani walionayo, wa jihadihim, na kwa sababu ya kushiriki kwao jihadi, lile jambo la Allah wakalishughulikia. Allah kaleta dini yake, ilindeni hiyo, muiendeleze. Wamefanya kazi, wakailinda dini, wakaiendeleza, wakaifikisha mbali mpaka sisi huku mbali tumefikiwa na dini. Waliofanya juhudi hiyo kwa ajili ya Allah wameandaliwa basatina, mashamba, mabustani, ndio hiyo jannatin tajri min tahti qusuriha al-anharu, kwenye mitaa yake, kwenye makasri yake hiyo pepo munapita mito. Kuna mito ya viamboni na kuna mito ya porini huko kwenye mashamba.